Tuna haya bima, wanasikia vibaya tu, wanasikia vibaya.
Trap is back.
Naona uko na stress mingi sana, nini mbaya? Nadai kunizima bila waba, mini fire. Nadai kunianika ama uniingize ndani. Tuwezi bishana, sini mafala, tutambii.
Inaweza kuwa
Mimi wa modhama lakini niko na jeshi ya show. Wajifanya mjanja, leo utajua ujui. Nimezindwa kinena na wakigundua haipakuji. Ilipigwa ndoni, nenda kuziwa bam, kufunga mdomo kabla uingiwe kimbari. Walidhani walitufanya ngori, si tulirudi tukarecover.
Kakaba.
Leo lazima maplay na wake lawama.
Weke lawama. Leo lazima mamblei na waweke lawama. That is the one and only Skrilla
God damn it.
I don't even know what I'm singing about.
back like he never left, manze. Mbogi anasema Mbogi ni ya ama jeshi ni ya Dago. Dago representing.
Mm.
Welcome, amazing people. How we doing this afternoon? Happy Monday, the 23rd of February 2026. Karibuni sana to the Rhythm Scoop Show, Arts, Entertainment and Culture. My name is Esther to the Money Plans. We are live on YouTube. We are also live on the radio. So if you're listening, kindly take a chill pill, relax, and let us know your perspective about the conversations we are about to have this morning. I'm joined by Iwaton, Mr. Kamlesh, and JOBY.
Wagwan, good afternoon, good morning, good evening from our end. Hope you guys had a beautiful weekend and welcome to the Rhythm Scoop Show. Wishing you a beautiful week ahead. JOBY here.
Come on, honey, money. Come on, it's your girl, Iwaton Longoria.
Sina nguvu.
Ati amesema?
There's no honey without money.
Honey money.
Mm.
Come on, it's your girl, Iwaton Longoria. Hashtag the year of the firehouse. Unapologetically, it's a great time to be alive, my dear.
Mm.
I don't know about you, but I'm feeling good. Welcome to the show.
Amazing.
Mm.
God damn it. Ati umesema wewe unaitwa Shmani, jina yake ni sentensi.
Mimi kwanza kitambo nilikuwa najiita Shimani bag.
SH with the money plans. God damn it. Sasa ni with the money plans.
Ile iche.
Ulisha get bag.
With the bag.
Sasa unawapatia tu the money plan.
Manze tafadhali unaweza niita kwako tutengeneze pesa.
Mhm. Na pia anaweza kuita SH with the what?
Money bags.
God damn it.
Period.
It's the one and only Kamlesh. Man, it's Monday. Hope you had a good weekend. Like, I hope ukikaa kwa nyumba. It's just wrong. Utilize the weekend. Si ya kurest. Tuta rest kwa grave.
Period.
Yeah, man. I hope you had a good weekend. Wishing you like a good week. I hope the weather stays as it is. Man, I like this type of weather. Niliteseka January and I complained. I was waiting for this.
This without rain.
Right? Yes, yes.
Just this, hata kunyeshe kidogo jioni.
Right?
Just kidogo, not
Kidogo tu.
Yeah.
rain.
Alafu sasa saa 9 ndio inyeshe venye inataka.
This weather, yes. Mm. At night?
Imalize 6.
Okay, yeah.
Alafu uamke ukiwa tu cloudy.
With that earthy.
Yeah, kunanuka mvua, ni cloudy.
Yes. Mm.
Kajua tu unasikia tu heat ya
From a
Hii
jua.
distance.
imeniulia matunda jamani. Na imenyesha siku mbili. My plants are dead.
They are dead.
I'm a dead plant, ma'am. Noma sana.
Okay.
Zichotee maji ya mvua.
Nimesikia uchungu jamani.
Zinadai tu maji ya mvua.
Literally. But you're good?
But I'm great. Had an amazing weekend. Wenye tulipatana, tulipatana, wherever tulipatana.
Okay.
Yeah.
Amazing.
You know.
Okay.
God damn it.
Amazing people, karibuni kama kawaida. Of course, it's a Monday. We are coming back with our weekend recap. But before then, let's take a short musical break as we come back with our motivational quote. Kindly share motivational quote today. I'll see you. Genje sana.
MR. Serious, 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 serious. On the gas pedal, fast and furious. Nigenje sana nigga, unaweza uliza Julius. Sikia, ati fast and furious. Ati foot on the gas pedal, fast and furious. Nigenje sana nigga, unaweza uliza Julius. Stone face, atucheke tuko serious. Sema head but they come bully us. Flow mysterious, sound hilarious. My small fish na waweka kwa aquarium.
10% what happens to you and 90% how you react to it. Think about that.
My quote, I have like a couple, so nitaona mahali nitafikisha, but one says, "Your dreams doesn't need permission from people who never chased theirs." The second one says, "It's okay if your path gets quieter as it gets clearer." And I'd say the third one is, "Some seasons are for visibility and some are for foundation building." So I don't know which season you are in, but hizo quotes zote zina make sense all in one if umeelewa. Have a good week.
Amazing. Mine is just go for it unapologetically, without fear, without asking questions.
Yeah.
Just go for it. Just go for it. Yes, have a good one.
Okay.
Amazing. Kamlesh.
Man, I think we all have the same quote in a way. Because I was going to tell you all, dreams come true when you're awake.
I love that.
Yeah. So
That's good.
dreams come true when you're awake. Make sure you're awake to make your dreams come true.
Period.
Yeah.
Foot on the gas pedal fast and furious. Nigenje sana nigga unaweza uliza Julius.
1 hour of the hottest tracks and coolest mashups of the moment.
Stone face cheki tuko serious. Sema head but they can't bully us. Flow mysterious, sound hilarious. My small fish na waweka kwa aquarium. I got bars, bars, hard bars kama titanium. Foot on the gas pedal fast and furious. Nigenje sana nigga unaweza uliza Julius. Stone face atucheki tuko serious. Sema head but they can't bully us. Flow mysterious, sound hilarious. My small fish na waweka kwa aquarium. I got bars, hard bars kama titanium.
Kama ni madoba tunapiga style various. Na flow kama maji utadhani mimi ni Aquarius. Mambo tumeona kwa ground zao si scary. Niko 34 natembea nika niko area.
Yeah.
Beef tunakula hapa na ku vegetarian.
Wapi? Waende viatu.
Mimi ni jigo nabonga kama Marian. Kasi bling hapo dongi kama anyone. Kasi bling hapo dongi kama video nyinyi mnadu. Tulishaduni nini mikono kukopiwa. Sister do brown tumesikika sana. Hadi majuu dance wana confirm. Kwani udadus bongi sana siko tipsy. Mimi gym cheza na cheza ni risky. Siwezi breathe on flow badilishi. Tutai kill cheza chini cheza nichi kwa rap ya beginner.
Sikia, siko ubaya, damsite iko chini, Denzel keti chini na usikize kwa makini, ukipata tena utaambia mam nini?
Denzel. Utaambia mama.
Backbencher na mkata kakwencha ni supu tunachemsha, mabit tunageuza na mistari zako bado zinaweza geuzwa. Ni serious, pikia Geoffrey Mosiria na pack pipe niandike verse kwa mkia, niko na idea si beef bandia, nikidrop wanasikia kulia, hata sina
Uliza Geoffrey Mosiria.
1 hour of the hottest tracks and coolest mashups of the moment.
mambo.
Welcome back, amazing people. That is Genje Sana. The video is out. Kama kuna nyama chapa showbiz hii beef season ni Brooklyn.
Brooklyn.
Manze, shout out to their manager, whoever he is.
Man,
Anajua showbiz mbaya.
these niggas should call Toxic and thank him. Yep.
Yeah.
He brought them back. He made them relevant again.
Okay. Amazing.
And it's good, by the way. It might be accidental, but man, I'm glad they're back.
Or it might have also been planned.
I don't, I, sure, it can be a very mutual beneficial project, but let's assume like the beef was organic and there was disagreements.
Yeah.
You see how like having different factions in hip hop brings livelihood into hip hop. Because I bet these guys are eating vizuri, Toxic anakula vizuri.
Nini?
Lakini tukiwa ati oh, we are just showing love all the time. All the time, just showing love. Hakuna hata
You need
Manze,
oh yeah.
rap
you need an op.
No, no, no.
battle back. You need rap battles.
Yeah, you need ops,
Important.
Sometimes wakikupenda sana, umake
by the way.
Right?
moves.
Right?
Eh.
Nikaa kuwa na mamorio wengi.
Literally. Eh, umake moves bana. Lazima ukuwe na moyo kuchukia.
And also it's the fact that when sometimes when life is going so good, no problems, you just feel like so comfortable.
Why?
So when there's a shake up, you're like, yo,
Comfortable.
And that's what I'm saying.
Inakukumbusha.
I gotta wake up.
Personally, I like how Toxic amepatia watu wengi by the opportunity. Tukianza na TTG. Sa alipatiwa opportunity by the way.
Akawezi.
Like hiyo beef ingemjenga tena.
Tipsy ana bars, haezi na Denzel, honestly.
Sa ndio maana yushinda kwa wines.
Yokoji.
Not nice.
Unachiki G ni mtipsy. Alipatiwa opportunity, sawa. Wengine wakajaribu kujipatia opportunity wakalengwa. Shout out to
Furthermore,
No, you wanna mention them?
hapana huyu hata
Yeah.
No.
They're doing good right now.
Nani walipa opportunity?
Walitaka kujipea.
Wakuu. Wakuu wako sawa.
Yeah,
Hao wakomboka kila shout out to wakuu bana.
Sana. Right?
yeah, they're doing some dope shit, but you see how your beef pia iliwajenga.
Come on. Yeah.
I don't know if you all notice.
But they had been hata before hiyo beef, wakuu walikuwa constant.
Mm.
Kwanza watu wamechapa mboka last year na this year
True though.
So I
ni wakuu,
Mm.
want you to realize that sometimes us on this side of the aisle, so we know what's happening.
honestly. The people who don't know.
The masses, okay, the masses wait for you to bubble up.
Right.
Ukishafika hapa juu ndio when the masses start consuming you.
Hao ndo watawachwa nyuma.
Sasa exactly, and wanakuanga nyuma, ndio maana sasa ndio by the Kenyan music consumers were not even consuming Kenyan music.
Mungu akikujia unabaki.
So the fact that we can now see kwa top 10 ya Kenya hakuna MTZ, sawa, on YouTube, hiyo ni kuchange ya industry,
Right. Mm.
Period.
sawa, and the Kenyan consumer. Lakini pia wanangoja ububble up. Hata ukishafika hapa hivi, like unaanza kuzoza na mtu anajulikana, unajulikana, unacheki. So like I appreciate what Buruklyn have done with this beef, man.
Oh, I love it.
They have really stamped like
Mwanzo na wajo, mtu akasema kwani Buruklyn hawajui jokes.
Mm.
Niuliza joke yake wametoa videos na single nakwambia back to back wamechukua
na by the way wasijue, single video, single video, single video,
Right.
hivi. Man, shout out to Beef Season.
beef mboka.
Beef Season really it has made so much fun. But I think we said it. Please, let's not take beef kwa ground.
Mm.
Okay?
Hiyo tuachie Sifuna.
Like kwa ground tuachie politicians.
Zima hiyo kitu wewe.
Honestly, unajua? Because why are we mbona Toxic alipigwa?
Zima hiyo kitu.
Right.
Hakupigwa.
Ali confirm bro, nikucheze video akiconfirm. Nani ndio kwenye mlikuwa mnataka?
Cheza.
Hizi maring. So watu walikuja watu 40, watu wanne.
Whoa.
Iko wapi hiyo video?
Ujaona akisema wamekuja watu 40.
Rule number one. Usiwahi enda Kiamaiko.
Alikuwa Kiamaiko.
I don't give a shit who you are.
Alipigwa Kiamaiko bana.
Sawa, mi ndakwambia.
Watu 40.
Mimi growing up in Kiamaiko and literally going to
According to him.
Wallahi, alichochewa Kiamaiko.
school in Kiamaiko.
Alikutwa.
Bruv, usiende Kiamaiko peke yako. Sawa, kama ujui mtu huko, we enda, we, chukua nyama, ingia kwa gari kama umetoka
Yeah.
Natembea nikaa niko area.
Siaka. Yeah? Hey. Kiamaiko is the wrong place, bruv.
Alikutwa mtu wangu.
But you see again what I'm saying.
Eh, no, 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 no.
Sawa.
Wanachukulia hadi wakaribu gari yake. His car was spoiled. Manager yake Vixen, nasikia Vixen moja aliumia. I think maybe walikuwa nda shughuli or whatever.
Wanga very bad.
Manager moja Maurugua ako huko backbench analia.
Wanza nasikia amedungwa. Nasikia amedungwa daga.
Amedungwa. Man, unajua ni kubaya, nakwambia. Ni kubaya.
Juu alikuwa na madaga. We 40 people and all of them had
Anasema walikuja watu 40,
Unachiki unajua saa
walikuwa na
Wakisii watu wanne tunaambiwa kama bitch.
zingine acha law za East, sawa, ukiwa kwa wenyewe
respect.
na ukiingia ripoti, sawa, kuna watu unaambia,
Usiingie kama mwenyewe. Eh, kabla uingie.
Lazima utafute mwenye unajua hiyo mtaa.
si ati mwenye kuna base zingine kuna mwenye unatafuta, sawa, na unaacha kakitu ndio atulize ground, sawa.
I know.
By the laws za East tu hata namba 8 uingii tu hivi hivi, unacheki, lazima, yeah.
Ni hivyo. Hata Gota City upiti. Unalipa. There's a place called Gota City. You pay before you get in and pass. Na ni barabara ya kucross.
What?
Huwezi ingia. Kuna wavulana kwa bridge.
What? What if you live there?
Kama you live there ni sawa.
Unajulikana.
Oh, got it.
Eti niende hivi na achaka kitu. Lazima na wamesimama hapo hivyo.
And they're going to visit your friends.
Ha?
Acha mbao.
You know?
Unachambao 50 pesa ya fegi ndio ucross.
You serious?
Like ni
Yeah.
What if you don't?
ukweli.
Now today.
You say no.
Si upiti na unaibiwa.
What do you mean say no?
If you say no and you want to pass.
Oh, unaibiwa na upiti.
Ewe kademu unaweza fanyiwa vibaya kwanza.
Honestly. Na wanakurep. Kitu wanataka
Eh,
God forbid.
kufanya.
utaingizwa choche.
Alafu unajua ni kando ya nini?
I know.
Ni kando ya mto.
Eh, what?
Right.
Unaingizwa tu kwa mto.
Eh, kwa mtu huko chini.
Right.
Hata actually hata watakusukuma tu kwa hiyo maji.
Na ujue ni mti, ni mto wako hapo kwa
Mm.
Ni
bridge ya maji, ni
Ni mto.
sewage ya mambuzi
sewage.
Oh my God.
zimechinjwa.
Alafu huku kumejaa tu makaratasi huku hivi
Mambuzi za watu.
Right.
kando. Alafu pale wako kwa
Na vijana wako kwa bridge.
Mm.
bridge.
Unangoja utoe pesa. Hiyo ndo job yao.
Right. Okay, got it.
Kuzwa ndio walijenga hiyo bridge.
For real?
Bila hiyo bridge by the mpiti.
And Gaza still lives on in Kiamaiko.
I know, literally.
Gaza Nation bado
Unacheki?
Ne.
Bila hiyo bridge,
iko hai.
Yeah.
so gari, senke na mtu.
Right.
Zote mnalipa.
And it's good business.
Mm.
Yeah.
But yeah, unachiki, and again, I like that he went live and said that he got hands put on him.
Alilia shit. Shi amelia mazo sisi watu wa vijana 4 na watu 40 na bado nimesurvive.
Sawa.
Hii ndio mlikuwa mnataka. Alikuwa anataka mabling zake pia.
But na
But
No, but alibakishwa.
alitoka nazo.
He needs to be grateful for that.
Ngoja. Alikuwa nazo kwa shingo bado.
Alibakisha zingine, zingine zilienda.
No, yeye mwenyewe ashukuru alibakishwa. Yeye mwenyewe alibakishwa.
Na ngoto bado zilikuwa.
Eh. Sijui ngoto lakini vitu
Basi
Hapo kwa video ukiangalia ana chain yoyote.
ziliibiwa. Ana chain.
Niko alikuwa ashamtoka chain.
Na hadi unaona manini zimeraruka, shati
wallahi.
Ana chain, gari imeharibiwa.
yake imeraruliwa.
Ama ameanza kufunzwa showbiz.
Hapana, but think about it, cheki. Nimesoma comments, okay? And I'm trying to read the comments na kuelewa. Nasema unaweza pata hata hii beef si ya Buruklyn. Amekuwa akitaja watu. Apparently alitaja kwa comments, okay? Alitaja wakati ali
Pana ni Maurugwash.
Azi, huyu ni Maurugwash.
ni Maurugwash alitaja. Sasa hii ni vita ya hadi na alikuwa na Maurugwash. So ujui kwa hadi wanasema ni kutembea na wasee sijui wako aje.
Kwanza
Unaelewa? So inaweza kuwa hata ilikuwa vita ya Maurugwash ikapata wabaya.
but I feel like
Because like you never know, it's crazy. You never know because like people have
as well
No.
taken this war personal. It's not even about Toxic anymore. Ni we ni hiyo mtaa, we ni mbaya.
unachiki in my opinion, ningekuwa anybody around him, manager wake nini, sawa,
Manager wake ndo Maurugwash. Eh, si ndo manager wake, eh.
For real.
namwambia check, number one, nachikizi beef za mtaa lenga.
Manager wake ni Maurugwash.
This boy after Backbencher angefaa kupata ngoma na mse wa Jamaica. Like that song really went big and it was a Jamaican beat. Okay, manager wake angekuwa rada, angetafuta hata Popcaan or something, because he has traction, like he can go there.
Hata na Skilly Bang, man.
Like he's actually hata Skilly Bang, sawa, like hata watu rahisi kupata wenye Wakenya wamefanya nao makolabo, kina Alaine, okay, Chris Martin, wherever, sawa, but anza kusonga.
Vibes. Mbele mbele.
As in, ningekuwa yeye naanza kustudy career ya Sauti Sol, sawa. They took the ground the same way he did. Poof, like out of nowhere, like they just popped and they couldn't be ignored. He popped, can't be ignored, sawa. Ndio maana kila mtu anapop na jina yake.
Because honestly thinking about it, Kamlesh, somebody is saying ukisoma hizi genre za Kenya, ukisoma Buruklyn, wasema wametoa drill, but wenye walipenya ni Buruklyn, si ndio?
You have to go international now.
Una dancehall, Toxic. Yeye ndiye alipenya na hii dancehall, honestly. Na angekuwa mjanja the way umesema. Cause like everybody, sitakataa watu watakuja nyuma yake na watapenya, but it chooses. If you are the chosen one, unaenda nika urudi, unaelewa?
Run with it. Burna Boy.
Yeah, you go and you never turn back.
Yeah.
But if unarudi tena, man, is a joke, Toxic.
Good, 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 good. This guy that did
Is a joke.
the song with Patoranking, right?
Yeah.
If you see Patoranking's career and Burna Boy's career, at some point they were at par,
Same
Mm,
okay?
level, yeah.
yes.
But it's how they both saw their futures and what they wanted to get out of it, and what the, like maybe somebody had become big in Nigeria and was comfortable.
Mm, true. Thank you. Absolutely. Yes. Facts. True. Yeah.
And another one said, yo, what if they were playing my music in motherfucking Atlanta?
Thank you. Mm, too small for me. Mm, true.
Okay, what if I actually moved to Atlanta
Absolutely. You're true.
and like take on a bigger challenge? So if I was to advise him, just try get out. Like, and I feel like, and this is how good, this is how, sababu ni mentality
Lakini pia mbona Toxic bado anaishi mtaani?
Yes, wa H-Town though.
z
Zi, lakini si ni wa Kayole.
Yeye ni wa wapi kwanza? Oh,
Umo.
1960.
yeye ni wa umo.
Eh.
1960.
Kayole. Eh, yeye ni wa Kayole. Na Kayole na Kiamaiko si imeshikana.
Anafanya nini H-Town?
Sio nikawa alikuwa ameenda kushoot
Kayole na Kiamaiko?
Si mbali.
z hey, we eh
Eh. Ndio anafanya nini H-Town?
Hii ingine imeshikana na Kayole.
eh
Hii yenye iko karibu na Buri inaitwaje?
Umo.
K South.
Si Umo. K-South inaitwa Z, achana na Kawangware.
Kawangware. Ah, Kawangware.
Iko hii yenye kina Sadi walikuwa natoka.
K South inaitwa, si unatoka Buru naingia K South.
Hii yenye kina Sadi walikuwa natoka imeshikana na Umo.
Kariobangi South.
Nimesahau jina, yeye.
Doni.
Iko na hiyo K.
Sababu
Imeshikana karibu na Kayole pia, not so far.
hiyo ni K South tu.
Kuna Korogocho, kuna Mathare.
Huko ni mbali, huko ni mbali. Hapa tu
Kayole.
Kia Michael.
Kayole, Doni, tena Umo.
Au. Anafanya nini huko?
Hiyo ni Inako, unaenda Umo 2 whatever. Kuna Mtindoa, kivuka Mtindoa ni Buru, chini ya hapo ni K South.
Okay.
That's the vicinity. Ukitoka Doni si ni Emba.
Kuna jina yenye utaji hapa. Ni sawa tu, I'll get it.
Kariobangi.
It's not Kariobangi. I'll get it.
Kariobangi South, sio ni K South?
I'll get it. I'll get the name. Eh. I thought alikuwa hapa. Alikuwa ni hiyo place. Kumbe ni Kia Michael. Okay. So let me play kijana huyo.
Sika K South ndio wanajiita Thousand City.
Jamaica potea machaji yenu na amekuja amejipini marungu na
KGP. Marungu na madaga. Umo.
Daga ni lazima kia
Hakika
Daga ni must.
Michael. That's the rule. Iwezi tembea tu hivi.
mambo ya dunia, kwani umesalitiwa na machaji ya ngapi? Umesalitiwa na machaji ya ngapi? Ya ngapi? Hai, ya ngapi?
Welcome to Eastland.
Ndio mnalilia iende maheta hii.
Hadi kuna attraction ya huyu kijana venye ina follow vibes, venye vibes alikuwa
Hii. Ndio mnataka iende maheta hii.
Thank God ye pia ana trend hata kana pigwa. Kula kichapo.
Unakumbuka Young Vibes venye alikuwa na hizi mavida?
Eh. Nakwambia na hizi vitu ndio zina.
Lakini point tu, usiende jela buda, usijione Vibes hadi uende Kamiti.
But I don't think it's him really.
No, but hapa ni by the amepatiwa like call to kuamka, fulfill dreams sasa. Like amerule mtaa, ni sawa, we ni king mtaa, unaweza kuwa king mtaa ya wenyewe.
No.
You get like, now imagine if he was a king in, yeah, like jump down akuwe tu king pia, sawa.
Yes. But there's a lot to do.
Akifanya hivyo, by the way, ni king UK, 'cause like Jamaica ikishakubali, UK na kukubali.
It's crazy. Kuna mtu alikuwa asema sahii Kenya beef imekuwa mingi, tunafaa tu tupike ugali. A lot of beef is going on.
Yo,
Kuna hao madem, kuna majembe na ule mwingine.
Movie the Destroyer.
Mbavu Destroyer.
The Chief.
Mbavu Destroyer.
Noma sana.
Yeah.
Tachimbwa.
Beef ni mingi,
Piga hiyo mawe.
Ah, mabeef ni mingi lakini tunakula pork.
pikeni ugali.
No, money, no. We are vegetarians.
Haram. Haram.
Haram mbaya. Talking still about what is happening with the ghetto beef. I don't really wanapigania nini?
I don't know. Sijui hadi hiyo beef ni ya nini. Hao mademu wawili?
Hebu play that video.
Eh, acha nitafute video kwanza kusema mimi nitakuchimba unatuma anko yako.
I don't know ni ya nini.
Sielewi like wanapigania
You know one is
But
nini.
pregnant.
again, si ndio huo anaitwa na anaitanga na not man, mam notice, sijui mam notice.
Risiti na notice. Na acha nicheze Real Housewives of Eastlando.
Hii familia inajifanya inajitambua sana. Mnabonganga tu hapa huruma. Tembeeni venye nimetembea, mpatane na watu tofauti. Gala not nice. Hakuna venye huko. Vita ni gay ni kugei. Si ati uende uite anko yako, anti yako, nani nani kwenyu. Unaenda kuita familia mzima na ukini address ulikuwa peke yako. Mi walai sijarudingi chupa ili nitangaze nikijitetea. Lakini kama unajitambua, huyo anko wako ni shebede, anaingilia vita ya mama hadi anaanguka, na niko na ball na bado umeona nimekaza. Enyewe we ni shebede. Mnaona mlichoma huku kwa wenyewe, mkasema hadi DCI mlitoka. Mmezoea kupiga watoto wa watu mkisema ati mko na cash bill. Mlikuwa mnadhani
Kwa sema Koma Rock. Koma.
Oh, Koma iko huku side nyingine.
Haiko East.
Iko east lakini si ile east yenye.
Siko karibu na Kayole ama?
Yeah, lakini unajua, again, now let me explain Eastlands really, sawa?
Yeah, because I was thinking of the name Koma Rock.
Like unachiki Koma, yeah, iko Eastlands lakini
Yeah.
Koma ni kwa mabombe.
Koma si Eastlands.
Koma ni kwa mabombe.
Si Eastlands. Iko Eastlands lakini si East.
Ai, hiyo convert to have leo.
mtanivamia ni za
Hiyo convert ya Friday.
Ni the same way.
Koma ni kwa mabombe.
Na buru.
Exactly, Buru, Doni, sawa.
Ninasema na buru. Koma. Sawa.
familia inajifanya
Hata to some extent ni Mara, hiyo si East.
Eh.
Venye Mara iliharibika
inajitambua sana. Mnabonganga tu hapa huruma. Tembeeni venye nimetembea, mpatane na
Na uje udem ako na ball. Men explain.
na bado alihold her own.
watu tofauti.
Quality, quality, quality.
Gala not nice. Hakuna venye huko. Vita ni gay ni kugei. Si ati uende uite anko yako.
Sura mbaya, suruali chafu.
Hiyo so ndio jina yake anajitanga hivyo.
Sura mbaya, hiyo inakuwa ya mademu wame
Zi like hadi anajita hivyo ndio tag name yake.
sura mbaya, suruali chafu, hapana.
Eh. Zi nilisikia hivyo, nimesikia TikTok.
Hiyo najua inakuanga matusi.
Walai. Eh, sasa anajitanga
Eh.
Wow.
Risiti sura Ya sura hiyo shape.
Yeah, suruali chafu.
Anti yako, nani nani kwenyu, unaenda kuita familia mzima na ukini address ulikuwa peke yako. Mi walai sijarudingi chupa ili nitangaze nikijitetea,
Hey, na vitu
Unajua kuna mtu aliona video akaniambia
lakini kama unajitambua, huyo anko wako ni shebede, anaingilia vita ya mama hadi anaanguka, na niko na ball na bado umeona nimekaza enyewe.
kuna mtu akaniambia unaona whatever last
We ni shebede.
I feel like naogopa tu.
Mnaona mlichoma huku kwa wenyewe, mkasema hadi DCI mlitoka, mmezoea kupiga watoto wa watu mkisema ati mko na cash bill. Mlikuwa mnadhani mtanivamia nizae ama itoke. Mimi ni wala, mimi wala hizo siku zote, hata nikikukuta bado eri nizalie juu yako. Shebede, hata venye umekauka kaa miwa, unajiita baby girl, unaenda kujidinyisha bonde. Kama wewe ni baby girl, kuja na moja ya Kilimani
Ati lashes moja inakaa M, mwingine inakaa L.
Alafu unajiita baby girl enda kulobonde kuja na moja ya Kilimani.
Eh, umeweka lashes na super glue.
tukutambue. Ni kwenyu ni mashebede nyi wote.
Bonde actually najua ni jina ya msee.
Yaani alienda hadi
Si kuna bondeni.
Eh, but I know a guy in Huruma anaitwa Bonde.
oh bonde. Yaani amebondeka.
Hiyo nundu ya mokoro yenyu mtibuni,
Sema yenu ndio mokoreni mtibu.
mwache mdomo. Ni mnajua shida za watu na zenyu zimewashinda. Mashebede nyinyi. Wasi baby girl, ulieka lashes na super glue.
Mashebe.
Moja inakaa L, ingine inakaa M. Takataka, toa filter kwa simu tukutambue. Bombo, Toma akaja family. Mkinipata mniue.
God damn it.
Wanga bad.
No comment.
Bruv.
God damn it.
Wanga very bad. Sasa imagine sisi ni hao high school tukitoka tukifukuzwa school fees.
Oh my God.
Tukifukuzwa school fees.
Hey, Joby umegrow.
Lakini hizi ni mtaa yako.
Joby, that was you.
Si wewe umegrow Huruma.
Eh, si eh, bruv. Kia Michael Huruma is my town. Like huu ni mtaa. Si mimi hadi nikiwaambia hizo mavideo zenye watu wanabomolewa naona nasikia zinanikasirisha.
Karibu ukatwe uso na karibu ukatwe uso na nini?
Eh. Bro, si I've told you guys mimi nishai kutwa na madem na wembe.
Na razor blade.
Like nikaambiwa nitakukata kata usa.
Sasa ni hiyo caliber sasa.
Eh, hadi Teseta ameongelelea I think ame
Yeah, because like man, life in the ghetto is not easy.
because if I show you now,
Because huyu dem anasema tembea. Nashangaa ametembea wapi?
No, but you realize she fought while pregnant
Tembea uone watu. Yeah, she fought while pregnant.
yeah, wanga bad.
She fought while pregnant.
and proceeds to say tukipatana afadhali nizalie juu yako.
Na alipigwa na maboy. Ni za juu yako.
Meaning she's so pissed off she doesn't care if she
She'll still fight. Yeah.
Nakuanga ready.
gives birth. You know how painful childbirth is. Like she's prepared to go through that while whooping your ass.
Right. Nakuanga ready, man.
Okay? Like this is serious.
Yeah.
Like she's willing to give birth, push while beating you up.
Literally.
You should apologize.
It's crazy, bro.
You should never push a woman that far, bwana. Especially akiwa na mimba bwana.
It's too late.
Eh, but
Wajuangi, watakangi kujua kwanza kwa na mimba ndo wabaya. Wa, alafu apate una mess na chali yake.
Cause like Tesoti is explaining her life.
Hey.
I'm gonna play the video and then we talk about like, man, she's a,
Tesoti ni nani sasa?
Let me show you Tesoti now.
I think, yeah.
She was a stud.
Ah, she was a star. She was also alikuwa sema alikuwa anaishi Huruma.
Eh, wacha.
And she was bad.
Wanga bad.
But she moved. Hata kizungu yako ukisikia she's a baddie.
Tulikuwanga tunaitanga photoshoot masoshi.
Mimi na mabifi hao mademu wa Huruma,
Eh.
Sisi ndo tulikuwanga masoshi wa Huruma sasa.
Oh my God. Man.
God damn it.
Ona venye anakaa from this. Like this is her new. She looks like Azziad.
Na let me show you now Tesoti before.
Man, hawa watu mtaani.
Unataka before.
No.
Eh.
and manze mimi nawaombea nawaombea watoke huko, like mahali waende tu mahali pengine, because honestly me, I would have been in the same situation if I did not hate that place, that area. I hated Huruma with every fiber of my being. Huruma, I hated it with every fiber of my being. Niliona chali yangu akishandwa hivi, akipigwa marisasi hivi na macho hapo Japost, and it just shifted everything in me.
Chapos. Chapos.
Anytime ungepatikana na chali ya mtu, mademu angekuja kukupitisha mawembe kwa uso.
Tesoti. Unamwona?
Ni huyo.
Stud mbaya.
Jobi.
Unaona?
Jobi ni wewe.
Eh. Photoshoot mbaya. Tulikuwanga ma influencer.
Of course, I'm a
Yeah.
Hey, no.
Ndio usikiza anapeana advice hapa. Ogopa.
Hata wewe unapeana advice.
Ah, eh.
Hata huko hapa kwanza political.
Mimi na mabifi hao mademu
Mmekuwa advisors.
Eh, wanga bad.
wa Huruma, and manze mimi nawaombea nawaombea watoke huko, like mahali waende tu mahali pengine, because honestly Me, I would have been in the same situation if I did not hit that place, that area.
Lakini kidogo hapo kidogo.
I hated Huruma with every fiber of my being. Huruma, I hated it with every fiber of my being. Niliona chali yangu akishandwa hivi, akipigwa marisasi hivi na macham hapo Japost. And it just shifted everything in me. Anytime ungepatikana na chali ya mtu, mademu angekuja kukupitisha mawembe kwa uso. Of course, I'm a victim of some of it.
Wembe.
You get toxic relationship huko is nothing. Nina makara huko, they won't do anything. I hated the thought of kukaa Huruma. Like akili yangu ilikuwa inasema nitatoka hapa whether I like it or not. Hadi time yenye nilipata ball, ilibidi nimecheze. Si mimi nakwambia singejali hata kama ni mimba 20, as long as ningekaa Huruma zote zingecheze, kwa sababu singewahi
Kuchoose ni kutoa.
Kutoa.
kubali kulelea mtoi wangu in a situation nimelelewa. Bro, the thought of seeing a rapist time to time, time to time, time to time. The only option I had Huruma ilikuwa kukula vitabu.
Ni victim.
Of course, sikumaliza. I dropped out. I'll never shy away from it. I dropped out. But let me tell you, one thing I did ilikuwa kukula vitabu na kufix my vocabulary. Of course, kuna ugenje ndani yangu. Of course, mimi hutembea na namba. Na mimi husema till today siwezi date chali mwenye anavaa petco. Mimi. Chali mwenye tuna sheng yetu ina sound the same. Chali mwenye, mdomo yetu ina, it's just a lot. Mimi husema haiwezi, boss haiwezi. But no, thank God aliniweka in a position whereby I hated that place. Siko mahali nimetoka na siko mahali nilianzia. In as much as na siko mahali nataka kukuwa, unaona? In as much as that shit just aches me, man. I hated Huruma. I hated. Still, I do go there to go see my fam because my family still stays there. But man, kulelewa ghetto is, ish, bro, it's not easy. Na ama dem ikienda sana, most of them watashangaa. And God forbid it happen, God forbid. But sometimes it's literally way worse.
Wanawana.
That's the worst condition I will never advise anyone to stay in. Mimi na mabifi yao mademu wa Huruma, and manze mimi nawaombea, nawaombea watoke huko, like mahali waende tu mahali pengine.
Wana, imagine. Machali zao sasa waanze kuingilia.
Because honestly, me, I would have been in the same
Oh my God.
Really, really bad.
situation if I did not hit that place, that area. I
Yeah, so that's it.
It's really, really bad.
Mm.
Personally, I'd say I second her, literally, because tumegrowia John Saga literally with her.
Hepa.
And I'd say John Saga actually is considered posh kidogo kuliko hizo side zingine za Huruma.
Mm.
Juu Huruma kuna like ni ka Rongai venye kuna difference whatever Kware hivyo.
Mm. Mm.
Like kuna mali kuna nyumba poa, kuna mali it's ghetto and all that. But still behavior ni the same.
Mm.
Hakuna like any behavior ni the wizi, umalaya, watu kuzaa mapema, abortion, that the cycle continue, ku drop out, wazazi toxic parents, sijui toxic relationship, hizo zote.
It's nice. Mm.
Like it's such a, and I feel like until you have exposure, for me I'd say it comes with exposure. Like until you have exposure, you lucky if you have, let's say, a family member, maybe even a brother ama kuzo mwenye anaweza kakutoa tu hiyo mtaa tu, unatokanga tu kila time unapata opportunity unatoka. It gives you that at least different scenario of how you can see life, and it gives you the hunger of kutaka tu kutoka hapo. You don't wanna like raise your kids there, you don't wanna date anyone from there, you don't wanna get married there, you just wanna go.
Mm. Mm.
So yeah.
Like when you see something better, you're like,
I want that.
there, yeah.
Mm. Mm.
Yeah, so shout out to the girls who managed to get out of there, man.
And that's what exposure does, by the way.
Ni wachache who manage, by the way. Ni wachache I think we know wenye wamemanage kutoka
Mm.
But then what's up with that?
hapo.
What's up? Why is it so hard?
Home is comfortable for them, and that's what they know. Like literally, and it's crazy. Niko like, si mnatembea mtaa zingine. Like, can you just actually get out and just go? But unapata like the friendship is just within the area, nini nini, and stuff like that.
You know something very weird?
That's the best they know.
Something very weird about people. People think maintaining the same friendships is good.
True. Even before you finish.
Yeah, like is like the way to go. Like you should be friends with the people you were friends with since 16.
Mm. Mm.
Haven't you grown since then? Aren't you ambitious a bit more? Like, 'cause ukitaka more out of life, by the way, utajipata una chill na watu wenye wako pali unataka kufika.
That's true.
You get?
Mm.
Na like it's so simple. Hata kama ni kuwa socialite, hata kama ni kuwa model and whatever, sawa. Just try as much as you can, 'cause hata Hata Rongai bedsitter si ati ni expe.
Right.
Toka tu like bezuko, like hata I'd advise people usiwaishi karibu na mzazi.
Mm. I definitely agree with you.
Like kama mzazi wako
'Cause home naye ni
100%.
anaishi hii side, wenda
True.
comfortable.
ile ingine huko,
True.
so that you can actually get rid of that like comfort blanket that you
Mm.
Exactly.
have, like I can always. No, like do something new, something scary a bit.
Because there's also like responsibility that comes because uko solo, uko home.
Yeah, alafu kitu
Yeah.
Unajua.
yenyewe inakuscare kidogo, like unajua, like making new friends by day is a bit scary because you don't know who this is, how if you open up, how they will handle the information you open up with, and you have to take the risk of actually doing it.
It is also. Yeah. Yeah. True. Absolutely. Yeah.
You know, that's what, yeah, making new friends is not easy, especially good new friends is not easy, but also realize sometimes like you have to get out of where you feel comfortable.
Right? True.
I agree.
Like add some discomfort in life, bana.
It's good, yeah.
I agree.
Challenge yourself.
There's another video I want to put, eh? Niongeze na hiyo and then as we come to the end of the show.
Get ready with me as I tell you things I'm refusing to do or things I'm stopping to do as a 25-year-old living in the ghetto. One and most important, I've refused or I will not be dating anyone, any man from the ghetto who has not gone to a college or campus or university. You understand? Like someone who's not experienced higher life. Two, I'm refusing to look like my problems. That is just look like a girl who's come from the ghetto. I mean, not your, like your hair is not done, your nails are not done. Like, I just refuse to look like my problems. Something else I'm refusing to do, or I will stop to do, or I'll try to stop, is to wash clothes. Guys, if you know me, you know I've washed clothes since the day I can remember. Like, I've washed clothes since I was small. Till to date, I still wash clothes.
But washing machine is very cheap eh?
But this year is the beginning of me stopping to do that.
Hawana kamle. Shower ni parent
I'm going to work hard to get extra coins to ensure at least I get a mama fua.
Tao nane.
I really, really, really try, because hey, yo, I've suffered with clothes.
Nije
So I'm really trying to stop washing clothes.
1500.
Enough is enough. So I have to work hard, more harder, to be able to afford a mama fua until maybe eventually I'm able to afford a washing machine. Another thing, and I feel like this is very, very important. I feel like it's the first one. Yo, I refuse to get pregnant while I'm still here. I cannot give birth to a child while I still live in the ghetto. That I've refused kabisa. I have to get my money correct so that I can think about having a child. This lifestyle has to end with me.
Very wise.
No, there's no way my children are going to experience this lifestyle. So I refuse to get pregnant while I'm carrying water. That one I stopped kitambo, and I hope I never go back to that. That is the absolute ghetto. Yo, the way I've carried water, because huku there are no running taps in the house, so you have to like fetch water with jerrycans and carry them. And sometimes it's usually a long distance. Not even sometimes, it's a long distance. But that I refused. Even if one jerrycan get like at 20 bob, I will not be carrying water.
Yo, wana running water na taps.
I will have to work hard and pay someone to fetch the water for me, because that I've refused to do again.
Wanabeba mtaa.
I'm not carrying water ever again.
Sisi tuko na like kila iko na tap yake ama.
Something else, refusing to make this my identity. You know, like the girl from the ghetto, I come from the ghetto, you know, I do this because I come from the ghetto. No, that is not my identity. I refuse to make that my identity and literally my personality. Something else, I've refused to be comfortable with this lifestyle. You know, sometimes when you live around and you know the people who are here, I feel like they also don't, because they're not exposed, they don't think big. And sometimes you can find yourself getting comfortable with, you know, at least being able to afford a meal every day, you're okay with that. But I refuse to be comfortable with this because I know from exposure, I know there is so much to this world, and all the big things are very achievable, and it is very possible for someone like us, like me, to get to those levels. So I refuse to be comfortable with this life.
Yes, girl.
We have to get the good life, the luxurious life. We're going to get there,
Yes.
Ikuwe real.
even if we don't know how we're going to right now, but we're going to get there. So we're not getting comfortable, or rather, I have refused to be comfortable with this kind of lifestyle.
Come on, girl.
Something else I'm refusing to do is I'm refusing to box myself into this reality that is just stay huku and huku alone. So if it means I can get an extra cash to maybe attend concerts where maybe the privileged or rather the rich kids are, I'm going to go there.
By the way, it's nice. Yeah.
And
Come on, girl.
Man, mbona iko na views ngapi hiyo video?
Oh, iko na views, trust me.
Ah man, I feel like she
I love it.
Iko na views sana.
should write a book.
Iko na 32K, 39,000.
It should be in the hundreds of thousands. Sababu man, she's giving such good advice.
Yes, I know.
I know. And alafu kuna receipt.
Mbona yenyewe advice nzuri Advice mzuri bana.
Wewe tutapatana. Unadhani mademu wangapi wako hivyo?
Ati alafu kuna risiti.
Sikuwa nimelala kwanza.
So I'm like, what?
Hiyo ndio jina yake.
Me, I was like, receipts?
Damn.
No, risiti si huyo dem.
Nimeona hii akiwa amehang ba, niko like acha nicheke ndio.
Huyo dem anaitwa Risiti.
So I started talking about receipt.
Sura mbaya.
I'm like, you have receipts for just, I don't know.
Yeah, huyo dem anaitwa Risiti.
Man, that's such good advice. Alafu utapata like interaction ile ingine ni bigger kuliko hii.
No. And she's so gorgeous. She's so beautiful.
Sijamuona.
She's so gorgeous, honestly.
Literally.
And at least get exposure and see how they live their lives, what their reality is, so that I can tap into that reality. Because sometimes it's very easy to forget that there's another reality and get comfortable into this reality that we are currently in, or rather I am currently in.
Exposure is expensive.
So I'm refusing to box myself into this reality and go out there more and experience other people's reality.
Yes.
Something else, I refuse to have the same story as every other typical ghetto girl.
Come on, girl.
I know no one chooses this life and everyone wants to get a better life. Everyone wants to get out of here.
True.
But I choose to have a different story.
Oh,
Mine will not be the same typical ghetto girl story that you guys know of.
come on, girl.
And the last thing I refuse to do is I refuse not to have fun and to wait till the day I will have money to have fun.
Come on.
If I get small monies like this and I know I can maybe go to a concert, go listen to like the favorite artists that I listen to, I will go there and have fun.
Yes.
If I can take myself out maybe on a vacation or anything, I'm going to have fun. So I refuse to wait till the day that I will have my finances right to have fun.
Mm,
I'm going to have fun right now in the best way possible I can.
true.
All right, that is a ghetto girl who has lived there and she's giving advice, unajua.
Love it.
And we've also had perspective from somebody mwenye aliweza toka.
Welcome to the club.
Siri ni kutoka manze. Just don't get comfortable hata home, hata kama si ghetto. Like unapatanga when you leave home, there's just some sort of independence, some sort of response and growth that unapatanga within yourself. Because like ukiishi na mzazi, there's just some comfort. Mostly sasa mtaani, like there's food, there's like you get really really comfortable. Now by the time unaangalia like your peers, they've really moved. Unajua wako mbele manze, wewe uko tu mtaani.
Unajiulizanga, na Njoro alijenga aje?
Eh, unajua alishajenga, ako na familia, and then you come to regret later in your life. Sasa people are living with regrets, watu wanajipata kwa depression, people are not happy as adults because of the decisions they made.
Kitu kingine nataka pia generation yetu to normalize, watoto wasiende public school bwana.
Unajua.
True.
Hiyo tu sawa, hiyo tu, like wasisome basic curriculum. Like najua wengi wetu, hata mi mwenyewe nilienda public school, hiyo ndio kitu nimekata. Watoto wasiende public school, like, and si ati private ni expe, it's just a bit pricier. Like huku utalipa sijui 7,000 per term. And I want you to realize when it comes to knowledge, sawa, what you pay for it is directly proportional to what you get out of it. Sawa, like the amount you pay is the amount you get back. Ukienda public school, and I believe we can all attest to this, sawa, the knowledge you get is very old. Ama tulikuwa tunasoma vitu zilifanyikiwa lini?
I don't think there's a difference.
There is, you know why?
Curriculum ni same though.
It is not, especially in the new CBC, whatever.
Because like tulikuwa tunafanya mock na watu wa private Kamlesh, na tulikuwa tuna compete like literally.
So let me show you. It's life the all round. Achana na daru. Sawa. Like
Okay, Daro is, I'm saying about the book work.
in private schools they're doing the same book work, sawa.
It's the same curriculum.
Wako na vitu kama aviation club, sawa, chess, fencing, like so, yeah, music, like so swimming, nini, like so many different activities that create a wholesome, and including sports pia, that create a wholesome person.
Music. Art and craft, yeah.
Other than shule unapelekwa ni kupita tu, ni grade ndio unasaka, si unatoka na ukiwa 19 unaweza fikiria. You get the difference? Like there's how and the opportunities that these extracurricular activities after school zenye zinaleta ni so many. How many kids in public school do you see participating in chess tournaments across the continent or even the country?
Not a lot.
Because those opportunities don't exist. How do you, sasa unadiscover mtoto wako ako good at chess akiwa 18 na ungediscover akiwa 8, where do you think they'd be with like focus on chess for 10 years?
Yeah.
That's how we get like Tiger Woods, Serena Williams. We knew their talent from a young Kamlesh, you know, their talent from a young age.
Come on. Mm-hmm.
And that is something that CBC is promoting. And that's what I'm saying, because in public schools with CBC, they are really stretched thin. They cannot focus on kids venye CBC na require. Because CBC, unadi unaambiwa uwekee mtoto video ya kuona wedding venye inakaa. Hata describe kesho shule. You're doing arts and crafts with your kids.
Man, I saw my niece on TV. Like nako class 3, crocheting.
Mm-hmm.
And they're being taught, and it's crazy because hadi ameshafungua hadi shop yake. Na ako class 4.
Look at that.
Unajua, so it's really super, super important. I definitely agree. Sometimes it's... And I'm always telling people, manze, we stand on this system.
Private schools are so hands-on with this new CBC system.
Kama una ganji, manze, yaku, just take your
Yeah.
Do not procreate.
time. Do not. You can mpe ya kususu, si ya mimba. Honestly, if you can do that, acha kushika mimba. For real, because at the end of the day, hizi ndio vitu zinaleta, na ukiambia mtu watu wanasema ubaya.
Umeelewa chenye umesema?
Shimo ni nini?
Shmani amesema womb hapana. The rest.
Peana, literally, unajua, but tafadhali, let's just avoid this. But what are your closing remarks on the conversation still, BY?
Mine is, I hope the girls who are literally in slums, see just Huruma, because slums ni mingi manze.
Mm.
I'm wishing you exposure. That's all I can say. I wish you exposure, because exposure literally is the only way you can be able to change your mindset and again understand what you want.
Antidote.
And from that, you literally set your goals correct, your mindset correct. Na utatoka. Na utajua hata venye utatoka. And siku utaamua kutoka, you'll never look back. That's it. And it's the best decision I'd say you can ever make, literally. It will save you a lot of yourself and from other people. Yeah.
I agree. You were telling me?
I can say it's possible to like from leave a situation to a better one. And from that video, I love her perspective, her mindset. And what I can say is your feet will never take you where your mind has never been.
I agree.
Yeah.
Lazima ufikirie kwanza, literally.
Mm.
You see it, then you do it.
Then you do it, literally. Just do it.
Absolutely.
Period. Unless your closing remarks.
Man, hata wanaume hawataki watoto. Just live life and live large. Usijiekee budget. Live large. Sijasema ati usipange maisha, don't. But the part of kupanga maisha ni living large. Okay? Don't just live large today na kesho una ruage. And then, by the way, I don't like this culture that is coming up ya mavita everywhere.
Right. Right.
Okay? Man, hadi juzi kuna msee fulani huko hivyo Sioki anakuanga msee wa mkono. Hey, I'm driving back, manze napatana na yeye amewekwa huku bandage, ananiambia walikuwa wanapigana na watu akapigwa mawe mbili.
Oh my gosh.
I'm like, nigga, and you're still walking.
Watu wa bike pia, man.
Yeah, and I'm like, don't do that.
Please.
Yeah. So,
Literally. Mi nimeona mademu wa ghetto wajanja sana, wametoka ghetto and they always do well. Ukiona dem ametoka ghetto na alikuwa mjanja, unasikia nilikuwa from huku, they always flourish and do really well because they've actually experienced that life.
Right. True. 100%.
So don't just be comfortable, don't be nonchalant with your life, literally.
Yeah. The time is not.
Trust me.
Nonchalant with your life, like,
No.
I like this good.
Please, please be very chalant.
I'm agreeing that.
hii maisha ni ya nani leo?
Ni yako manze, you get what you want.
Be very aggressive.
But thank you, fam.
Acha ni chill.
We do it every Monday and Friday, same time, same place. Have a beautiful, beautiful, beautiful weekday.